Na mtazamaji, siasa za Kenya zimekuwa moto zaidi na zinaendelea kutisha zaidi. Hii ni baada ya mkuu wa upinzani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuonyesha dhamira yake kutofurahishwa na kitendo ambacho kimeweza kutokea siku ya leo, kwa kuwa baadhi ya viongozi ama wanasiasa maarufu nchini Kenya hapo awali waliweza kujiunga na muungano wa Azimio la Umoja, hasa katika chama cha Orange Democratic Movement kilichokuwa kikiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na imeweza kuwekwa wazi ya kwamba Kevin Bahati ameweza kujiunga rasmi na chama cha UDA kinachoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, iweze kukumbukwa kipindi ambapo uchaguzi wa Agosti mwaka 2022 Kevin Bahati aliweza kuwania kiti katika eneo bunge la Mathare kuwa MP wa eneo hilo, ila hakuweza kufanikiwa kuibuka mshindi. Pia MCA Jesse naye aliweza kupigania chama katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022, ila hakuweza kuibuka kuwa mshindi. Na baadhi ya Wakenya hivi sasa katika mitandao ya kijamii wameweza kufurahishwa na hatua ambayo wanasiasa hawa wawili wameweza kuchukua kutoka chama cha Orange Democratic Movement na kujiunga na chama cha United Democratic Alliance kinachoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu swala hili la viongozi hawa wawili kuweka rasmi na kujiunga na chama cha Mheshimiwa Rais William Ruto? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.